Ndani mwako. Shetani anachofanya ni kuhakikisha kwamba anakuminimize, unafikia mahali una compromise. Yes, you are there. Lakini simama na neno la Mungu.
Amen.
Mungu hatakuangusha, atakutetea kama alivyowatetea hawa akina Danieli, kwa sababu utakuwa na roho bora.
Amen. Amen.
Yesu anatafuta mawaziri, mko hapa.
Amen.
Anatafuta maprofesa, mko hapa.
Amen.
Anatafuta watu ambao watafit kwenye system, ni nyinyi.
Amen.
Wakurugenzi wa leo ni nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ndio kwenda kututetea bungeni. Sasa msikubali, tunataka masuperstar kama Danieli ambao walikuwa na akili mpaka mbele ya wachawi, yani they were superstar. Musa mpaka anaandika vitabu vitano, hakuwepo wakati Mungu anaumba, lakini Mungu aliufanya ule ufahamu wake uelewe, maana vile vitabu vitano vimeandikwa na Musa: Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Walawi. Mtu ambaye hakuwepo, lakini Mungu aliufanya ufahamu wake. Sasa we have a great God, a powerful God. Mfurahie Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la mwisho, wajibu, jitenge na uovu kwa gharama yeyote. Biblia inasema kila litajaye jina la Bwana. Nyakati za leo kuna maministry, kuna mahuduma mengi. Lijue neno la Mungu, utaweza kuchuja, utaweza kujua, kwa sababu ni kweli umezaliwa kama mtoto, lakini unatakiwa ukue, imani yako ikue, iweze kujua, ukulie neema, uweze kujua Mama Sela anaongea pumba au anaongea nini, uweze kujua unaposoma.
Amen. Amen.
Unajua Mungu wakati ule walikuwa wanafunua yale mavitabu, lakini nyakati za leo unaposoma neno la Mungu linaandikwa ndani ya moyo wako, linaandikwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 anasema kila alitajaye jina la Bwana auache, auache.
Amen.
Sasa sio unajiita Mkristo lakini wewe una nia mbili. Hapana. Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Usiku uwe mwaminifu, mchana uwe mwaminifu, na kila mahali uwe mwaminifu, kwa sababu Yesu anakupenda.
Amen.
Umeibeba bendera ya Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa gharama yeyote, kama ni urembo, tulikuwa warembo, lakini nilitembea na Yesu nikauona uzuri wa Yesu. Kuwa mkurugenzi Wizara ya Afrika Mashariki sio kitu kidogo wapendwa. Kama ni dola nimezishika, lakini hakuna cha kunitoa kwa Yesu. Nimeuona uzuri wa Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninakusihi wewe, hata dola hujashika afu unalinga kuja kwenye kasfeta, jamani, eh? Unasinzia kuomba uombi, eh? Mungu anakuwazia mambo makubwa. Shike mkono mwenzio, mwambie you are the next leader.
You are the next leader.
Kwa hiyo kuokoka ni fursa kubwa sana. Malizie na kusema kwamba maisha ya maombi yanajenga misuli ya imani yako, yanautunza ule wokovu.
Amen.
Maisha ya maombi, ratiba binafsi. Kama Yesu aliomba jamani, akimaliza tu huduma Marko 1:30 anaenda kuomba, mpaka anaomba na maombi ya machozi. Sasa mimi na wewe, Misuli ya imani inaongezwa na neno la Mungu na maombi, sio longolongo tu, yani unakuwa superstar wa maneno maneno tu. Hapana. Yaani huo ni mtu tukiongea na wewe unachuja maneno ya Mungu kutoka, kwa sababu kimtokacho mtu ni kile kilicho ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani mwisho nimalizie, tamani kujaa nguvu za Mungu kila siku, kila siku. Waefeso 5:18. Inasema msilewe kwa mvinyo. Roho Mtakatifu ndiye anayetuandaa kwenda kuurithi ule ufalme. Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha lile tunda la Roho. Tunda la Roho ni tabia za Kikristo zile 9 ambazo zinatakiwa ziwe generated. Kuna tofauti kati ya karama na tunda. Karama ni zile huduma ambazo Roho Mtakatifu anazizalisha, lakini tunda, tabia 9 zinazalishwa huko ndani mwako. Tabia 9. Ulikuwa mchoyo mchoyo, Mungu anaweka wema. Ulikuwa huna kiasi, yani wewe unaongea, wewe huna kiasi. Yesu anaweka kiasi, anaweka jambo kama no, hapo nipitilize. Watu tunatoka kwenye makabila tofauti, kuna wengine upole haupo, ni kufyatuka tu maneno ya kikatili katili. Kuna wengine wanatoka kanda maalum, Kuna wengine wanatoka Mbeya, kuna wengine, kila mtu anajijua alikotoka. Hebu ingia kwenye uzao wa Bwana Yesu unaozalisha tabia za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kujaa Roho Mtakatifu ni muhimu kwa sababu nasema enendeni kwa Roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, you are not taking for granted kwamba because I'm born again then uko kwenye vita. Sasa Roho Mtakatifu yeye ndio anaelewa kwamba hapa hivi, hapa piga, hapa tulia, hapa imba, hapa fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu, shetani alikuwa anawaambia wale watu, Yesu ninamjua. Ila wale wasikie walisema ninawafahamu. Unajua kuna tofauti kati ya kumjua na kumfahamu. Soma ile Matendo kati ya 19 17. Yalipolipuka yale mapepo kwa wale waliokuwa naingiza, yakasema Yesu tunamjua. Sasa usifikiri kwamba kashetani kadogo kadogo ka minimize. Uweza wako ndani ya Yesu ndio unamfanya yeye awe mdogo. Kwa sababu tunayaweza yote katika Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame tupate kumshukuru Bwana.